Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia
uyaone maisha. Leo tena upo pamoja nami Ano Dulubinza, mwenyeji wako.
na mimi Enos Mwakalindile.
Tunakukaribisha. Bado tupo katika somo letu la wiki hii, tunaanza mwanzo, tuone Yohana, hadithi kubwa ya nyuma.
Tunapata hadithi kubwa ya nyuma ya Yesu Kristo Bwana wetu
Na sasa leo tunaenda kuona lile neno lilivyofanyika mwili.
fanyika mwili kivipi?
Kivipi? Neno lilifanyika mwili. Lakini fungu letu la ukariri,
Twende. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
kwa mwanzo kulikuwako na neno.
Usitegee.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
alikuwa na
Je, unasadiki hayo?
ninasadiki
Na inabidi usadiki ndio uelewe. Bila hivyo inakuwa ngumu.
ngumu.
Tuende sasa, ilikuwaje sasa ile neno? Alikuwa kwa Mungu huyo, alikuwa Mungu akafanyika mwili. Kwa hiyo sasa soma 1 mpaka 3, alafu twende 14 tupate picha, alafu Bwana tuongoze tupate picha hii kubwa.
Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Baba yetu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa.
Asante Baba.
Tunapoendelea na kujifunza maandiko yako, tunapoenda kuona siku ya leo namna gani lile neno likafanyika kwa mwili. Tupatie hekima, tufungue mawazo yetu, tujaze na Roho wako, tupatie mafunuo.
Hekima Baba. Kabisa.
Asante kwa hata yule msikilizaji na anayekuwa na mtazamaji wa kipindi hiki, utaenda pia kumpatia uelewa mzuri. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Kabisa. Amina.
1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Sawa.
Huyo mwanzo alikuwa
Sawa. Kaka, kama kuna mtu hajapata unasoma wapi tena? Hebu kumbusha tena.
Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3, alafu tena 14.
3 afu tutaenda 14. Hebu anza tena.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sawa.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. 14. Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Haleluya.
Amina.
Huyu neno aliyekuwa na Mungu, alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Ukweli ni kwamba alifanyika mwili akakaa kwetu.
Alifanyika mwili na akakaa kwa Yohana anasema akakaa kwa
Sasa labda kuna vitu vile ambavyo itabidi tuangalie hapa. La kwanza, neno.
neno.
Hapa neno tumetumia neno la Kiswahili, tumetafsiri kutoka kwa Kiingereza, the word, neno.
The word, neno.
Lakini Yohana alitumia lugha gani?
Tulisoma Kigiriki.
Kigiriki. Kigiriki. Alitumia lugha neno gani pale?
Logos. Logos.
Logos. Ili ulishasikia, ulishaliona mtaani logos,
Unaona kana logo ina utambulisho.
kama utambulisho logo. Logos sasa.
Logos sasa.
Hii ni kitu kingine tofauti.
Kigeni kabisa.
Na Mgiriki sasa. Wagiriki walikuwa ni watu wa kufikiri sana. Na katika jamii yao kuna watu wanaoheshimika katika historia, katika kufikiri, wana falsafa.
Plato.
Hivi unajua walikuwa wakikaa na kuangalia ulimwengu unaonekana na usionekana, vya juu na vya chini, vya ndani na nje. Walikuwa wanatafuta kuainisha, kuvilinganisha, kutafuta kujua mpangilio, vimepangiliaje. Unaweza kuona kama miti, hebu angalia hapa miti ni kama vile vitu viko zagazaga. Na wakasema hapana, kuna kiini kinachoshikilia vyote hivi na kuviletea maana. Na hicho kiini wakaita wazo, logos, au neno au busara fulani au hekima fulani.
Wazo. Logos. Neno.
Yaani logos inachukua yote yale, kwamba ulimwengu au uhalisia una mantiki. Uhalisia unaonekana na usioonekana, unaobadilika na usiobadilika.
Ulio na ukamilifu na usio na ukamilifu. Sasa akasema
Mhm.
hii maana lazima kuwepo hapo katikati ya hii uhalisia wa pande zote, kuna vitu inayoshikilia hapo, na hiyo wakaita ni busara. Kwa mfano sasa unaweza kusema au wanaofikiria walikuwa wanajitaabisha, maana yake nini? Unajua hata katika maisha wakati mwingine unaweza kukuuliza, kwa nini unaenda kazini?
Mm. Mm.
Kwa nini unatabika?
Mm.
Unaamka asubuhi, trafiki zote, unaenda kazini, nini nini nini, kwa ajili ya nini? Kwa nini unalima?
Mm.
Nasema kwa ajili ya kula, eh? Kwa ajili ya kupata mshahara uweze kula, ili uweje?
Mhm.
Eh? Maisha yana maana gani?
Yana maana gani? Sahihi kabisa.
Kwa hiyo maana sio tu maisha mtu mmoja mmoja, hata yasionekana, yanayoonekana. Nini maana ya ndege kulia? Nini maana ya hivyo vyote hivi vina uhusiano gani? Ule uhusiano. Kwa hiyo walikuwa wanakaa nafikiri, nasema no, lazima kuwepo na uhusiano, lazima kuwepo na katikati.
Mm.
Hakuna pembeni isiyo na katikati.
Mm.
Kwa hiyo ule katikati, ile kiini kile ndio akaita logos. Sasa kulikuwepo na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Plato katika Wagiriki,
Sawa sawa.
akasema upo uhalisia unaonekana na usioonekana,
Mm.
unaobadilika na usiobadilika.
Badilika.
Ule usioonekana na usiobadilika
Mm.
ndio una maumbo yaliyo original, yaliyo ya asilia zaidi, uhalisia asilia zaidi.
Usi sawa.
Na huu unaoonekana na unaobadilika, maua yanayochanua leo yakaisha, jua linachomoza na kuzama, huu unaobadilika badilika, huu ambao tunauzoea sisi tunaofahamu haya maisha ya kawaida, wakasema haya ni kivuli
Zama na kuchomoza. Mhm.
cha yale yaliyo ya uhalisia. Na of course walikuwa wanafundisha, wanasema yani hata huu mwili nao
Mm.
ni mazingaombwe, yani sio halisia, ni kivuli, ila roho na maisha ya rohoni yale ndio halisia yasionekana.
Sio halisia, kivuli. Mm. Roho. Mm. Mm.
Sasa
Mm.
hakutuambia pia, hakutusaidia kwamba sasa inayounganisha maana inayounganisha ya rohoni na ya mwilini, yanaonekana na yasionekana, yanayobadilika na yasiyobadilika, nini inayoshikilia katikati? Hawa wanazuoni au wanafalsafa waliishia hapo.
Mm.
Yohana akiandika habari hii anasema hapo mwanzo kulikuwa na logos.
Mhm.
Hebu angalia vitu alivyoongezea, anasema vyote vilifanyika kwa huyo,
Mhm.
vyote.
Mm.
Kwa lugha nyingine, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Na visivyoonekana.
Paulo katika Wakolosai sura ya kwanza anaiweka vizuri hayo. Unajua tuko na Yohana, lakini manabii hawapingani, roho ya manabii. Oh, sikiliza manabii. Kwa hiyo tukienda kwa Paulo kidogo, sio neno. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza. Niko Wakolosai 1:15 umefika. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Na ndio maana Paulo hata wakati mwingine anasema Yesu ni hekima ya Mungu katika mwili, ni utimilifu wa hekima ya Mungu. Logos ndio lugha ya Yohana, logos.
Logos. Mm.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Hadithi ya nyuma inatuambia huyu ndio logos mwenyewe. Usimdharau mtoto wa Mariamu. Unasema mtoto wa Mariamu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Abe?
Mm.
Ni Mungu aliumba vitu vyote na vyote vinashikana katika yeye.
Mm.
Kwa lugha nyingine, kama unataka maana ya maisha, yaani unataka hivi maisha yana maana, nenda na Yesu.
Mm. Nenda Yesu.
Sasa sikiliza, naye neno Alifanyika mwili.
Mhm.
Neno linaonekana
Neno lionekane.
Pale Mwanzo sura ya kwanza, neno lilipotoka kwa Mungu Baba, maana lilipotoka kwa Mungu Baba, na iwe nuru.
Na iwe nuru.
Neno lenyewe lilikuwa halionekani, lakini lilikuwa linafanyika nuru likitoka kwa Baba. Haleluya.
Amina.
Naye sasa huyu neno asiyeonekana, maana alikuwa mbinguni, uhalisia usioonekana kwa macho, alipokuja duniani anasema alifanyika mwili.
Sawa sawa.
Sasa amefanyika mwili, unamtambua au bado? Kesho siku zijazo tutaangalia kuna watu walio, anasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakumtambua. Yaani ndio huyu huyu. Sasa unajua shida nini? Haya mambo ya rohoni ukiyachukulia mwilini ni ngumu. Tutazungumza zaidi zaidi. Ila upo uhalisia wa rohoni na wa mwilini. Na Yohana anataka tuelewe lugha hiyo. Hii hadithi kubwa itupatie mwanga kuelewa hadithi ndogo hizi tunazosoma sasa katika Yohana zinazomhusu Yesu. Sasa labda kabla tujatoka, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hilo neno akakaa kwetu Kigiriki linasema akakambika kwetu, akaweka hema yetu katikati yetu. Alafu alipoweka hema katikati yetu anasema nasi tukaona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa ili neno amekambika kwetu nasi tukaona utukufu. Twende tutaona Yohana anapotembea na hadithi hii, anaenda bado na Mwanzo. Sidhani kwamba ametoka kwenye zile Torati, vile vitabu vitano vya Musa. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, ongeza nyingine, Hesabu na nini tena?
Hesabu, Kumbukumbu la
Kumbukumbu la Torati. Sasa kwa mfano Kutoka 25 mstari wa 8. Anasema nao wanifanyie patakatifu nipate kukaa nao. Kwa hiyo hili wazo la Mungu kuja kukaa katikati ya wanadamu halikuanzia hapa na Yohana. Hii ndio hadithi kubwa tunaisoma. Hadithi nyuma ya hii hadithi inayosimuliwa na Yohana katika Injili hii. Kwa hiyo sasa unakumbuka Mungu alivyokuja kukaa katikati yao walipotengeneza hekalu, akasema wanifanyie patakatifu, wakatengeneza hema ya muda, lakini hema ya muda.
Sawa sawa.
Wao walikuwa na kambiko, wako njiani kuelekea wapi?
Kurudi katika nchi yao ya Israel.
Israeli, nchi ya Kanaani, nchi ya Kanaani. Sasa wao wamekambika, wanakambika, na yeye akaja akakambika katikati yao. Sasa angalia utukufu, anasema nasi tukaona utukufu. Sasa angalia jinsi utukufu ulivyokambika miongoni mwa Israeli. Ndio uliowatoa Misri kwanza, ukasimama katikati ya majeshi ya Farao na msururu wa wana wa Israeli wanaotakiwa kuvuka bahari ya Shamu. Unakumbuka walisimama katika, ikawa ni ukuta. Huku ni mchana kwa nani? Kwa Waisraeli usiku. Angalia jinsi utukufu wa Mungu pale. Yaani nataka utukufu inamaanisha heshima, uzito, doxa, yani uzito, heshima, uweza, nguvu. Ya. Yani mtu anapojidhihirisha alivyo hasa. Sasa alijidhihirisha pale. Unajua alipotoka pale alienda wapi? Alienda juu mlima Sinai.
Sawa sawa.
Maana alimwambia Musa, nendeni tukutane mlimani. Na alimwambia hapa hapa tutakuja kukutania. Pale aliposema mimi ni kwamba ni mtakuja, utakuleta wana wa Israeli, mtanikuta hapa. Pale katika Kutoka sura ya 4 utukufu wake ulionekanaje kwa Musa? Kama kichaka kinacho,
Kinachoka moto, Hakiungui.
lakini akiungue. Utukufu wake.
Utukufu wake.
Musa aliuona utukufu wake pale mlimani Sinai aliposhuka na nguruma na radi na tetemeko, waliuona utukufu wake.
Tetemeko.
Mungu mtakatifu, Mungu wa utisho, Mungu mwenye nguvu aliye tofauti na wanadamu, si ndio hivyo? Akiwa pale ndio pale aliposema sasa nataka na mimi mahali pa kukaa, wanitengenezee patakatifu. Na unajua hekalu lilipokwisha, wamemaliza shughuli, uzinduzi, anasema utukufu wa Mungu ukajaa hekalu.
Amina.
Ilikuwa ni katika picha ya wingu. Wingu. Iwe ni kuwatoa Misri kule ni wingu. Sasa watu wengine wanadhani kwamba utukufu wa Mungu inamaanisha weupe fulani hivi. Na nadhani ndio sababu watu walimkataa Yesu. Walidhani kwamba atakuwa anawaka kama balbu.
Unajua hata Yesu alipofufuka, kwani alikuwa anawaka kama balbu? Kwanza hata wakiwa watu wanavua samaki huko wanamuona kama jamaa fulani anawaita, wanasema hapana, ni Yesu bwana. Utukufu inamaanisha zaidi ya kuwaka kama balbu. Malaika wanaonekana kwa wakati mwingine sio kama katika hali ya utukufu, utukufu wa balbu, ila ni lugha ya picha. Nasi tukauona utukufu wake. Sasa anasema safari hii tulivyoona utukufu wake, si ule wa kukimbia ule wa Sinai. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa nini?
Neema na kweli.
Neema na kweli. Hapo tutaiona inamaanisha na uaminifu wa kutoa uzima kwa watu walioko gizani, mautini na katika uasi.
Asante sana. Wiki hii ni tamu kweli kweli. Wiki hii ni tamu kweli kweli.
Kweli kweli.
Na hususan somo la leo.
Somo la leo
Lile neno mwili
lilifanyika mwili tukauona.
tukauona na ukakaa katikati yetu. Na anasema kaona utukufu
Amejaa neema na kweli.
kama mwana wa Mungu. Na anasema yule ana neema na kweli.
Kweli.
Sasa usiende mbali. Kesho tunaenda kuona kusikia na kutolisikia.
Neno linatakiwa lisikike.
Kutokusikia.
Mungu akiongea anatakiwa asikike. Sasa kuna masikio yasiyosikia kweli.
Kwa masikio hapa sikio wengine.
Sitaki sikio langu liwe moja wapo.
Kwa hatutaki na sisi na mtazamaji pia.
Kesho hapa hapa
Kesho tena kusikia au kutosikia lile neno, lile neno, lile neno.
au kutosikia hapa hapa hapa.
Karibu sana. Hii ni Maisha Kamili, tunakufungulia Biblia uyaone maisha.
Amina.
Tunakaribisha tena, namba inaendelea kupita hapo. Kama kutakuwa kuna swali, kama kutakuwa kuna mchango wowote, karibu shiriki pamoja nasi.
Karibu sana. Mpaka wakati huo mwingine, basi tuombe, tujikabidhi kwa Muumba. Baba yetu wa mbinguni, uliyemtuma mwanao akafanyika mwili ili udhihirishe kweli yako, neema yako kwetu. Kama tulivyoomba mwanzoni, endelea kutupatia mwanga, mioyo yetu ikafunuliwe, tukapokee neno hili ambalo limekuja kukaa kwetu, tukapokee neema na kweli yako. Basi turudishe tena, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.